Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niweze kuelezea siri ya pilipili ama mti wa pilipili kama unavyotumiwa na wachawi, siri iliyojificha na pia faida zake na mambo mengi ambayo yanahusiana na pilipili kama muda utaturuhusu. Nikiwa nimeshakwisha kuelezea dawa za kumvuta mpenzi, dawa ya kuweza kufanya nyota kung'aa na pamoja na dawa ya kufanya mtu awe mambo yake yanaenda vizuri kikazi. Hebu leo nielezee faida za pilipili. Kwanza kabisa, pilipili mizizi yake inatibu madonda ya tumbo pale ambapo utapoichukua, utapoisaga mingi na ukafanya kuwa unatumia mgonjwa robo kijiko na kuloa kwenye maji ya moto na kunywa asubuhi na jioni, basi atapona kabisa madonda ya tumbo kwa wanaosumbuka zaidi. Lakini pia pilipili, ukichukua mpilipili huu inaongeza joto katika mwili wa binadamu, lakini pia inaita appetite kwa ajili ya chakula, inaongeza hamu ya chakula. Mpilipili pia kazi zake ukichanganya na chumvi ya mawe, basi unakuwa umetengeneza samba nzuri kabisa ya mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi na mvuto wa mtu aliye mbali. Ni samba nzuri. Pia pilipili inavuta wateja ukitumia vizuri. Pilipili pia ukiitumia unakuwa ukiitumia kwa jinsi fulani hivi inalipiza kisasi kwa ambao wanahitaji kulipiza kisasi. Karibu katika grupu letu la Tiba Sahihi kwa kutumia neno nyingi kwenye namba 0765848500. Naam, bado tupo katika mpilipili. Mpilipili una faida nyingi sana ndugu zangu wafuatiliaji wa grupu letu na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube. Ukitaka kulipiza kisasi kuna namna ya kutumia, lakini pia pilipili unaweza ukaitumia kuhamisha mtu. Pilipili unahamishaje mtu? Unaweza ukachukua pilipili au ukaisaga vizuri pilipili kichaa, ukachukua na nyayo za mtu yule, kuna dawa ukachukua ukaichanganya, ukachukua na sanda ya sanda iliyobaki, basi utatumia, utaifunga vizuri, utaenda kutupa kwenye mto ambao unatembea. Hautaona, utaona amebeba vitu vyote, ameondoka zake mtu huyo, utakuwa umemhamisha vizuri. Lakini pia pilipili ukiifunga ukaivaa vizuri kwenye nguo, basi mtu ambaye unamdai atakulipa unachomdai. Pilipili ukiitumia unasikilizwa, kusikilizwa vizuri kabisa, utasikilizwa na mtu ambaye hajakusikiliza. Basi utaitumia kuvaa na pilipili na mambo mengi sana. Lakini pia pilipili ukiichanganya ili mtu akeleke au mtu agombane na mwenzie, ukatumia na konokono, ukaweka nyayo za watu wawili ukaifunga kwenye konokono, basi watagombana sana. Naam, mpenzi mfuatiliaji, naam, niishie tu hapa, lakini pia ziko faida nyingi sana sana sana. Na kualika katika group letu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwa namba 0765848500. Asante sana kwa kunifuatilia.